And that is why I always tell you, as a responsible trade union movement, I must tell you who is going to be your president. Yes. Na siogopi. Nyinyi, mimi huyu mtu anatembea tembea 2014 nilimwambia hautakuwa president na huwezi kuchaguliwa. Na wengi wenu mlikuwa bado mnaenda kwa ofisi yake asubuhi. I can't do that. Na ni aibu. And I want to tell you gentlemen, huyu kijana ambaye anadanganya nyinyi alizaliwa 1966 December. Mimi 1966 nilikuwa natoka nimemaliza form 4. Na wakati wa watoto wa form 4 tulikuwa wazee. Now after 6 months on 2nd of June 1967 nikaandikwa. When you were 6 months old, if I would have met the mother, I would have been the father. Child. So siwezi kutoka pahali niko, nasema mimi natoa kofia kwa kichwa, naweka makono nyuma, naenda kumwambia mimi naomba ama wewe nataka unisaidie. Can't do that. And I'm the only person in the Republic of Kenya. We are three. Sisi ni watatu. Si nyinyi wenyewe ndio mliuliza nije niongee. Nchi hii number one ni huyu His Excellency the President Uhuru Muigai Kenyatta. Namba mbili ni nani? Namba tatu, tosha, tosha, tosha. Wengine wote ni nini? Wengine wote ni nini? Punda. So mimi nataka kumalizia hapo, but what I want to say and I want to repeat. Currently, Your Excellency, we nominated our nominee on NSSF board. Somebody in your office has refused to gazette this person. This is unfair to workers. Here, they amended this act. When they amended this act, our social partner, FK, nominates without any other condition. Coming to workers, they are saying, Waziri must nominate for us somebody to sit in that board. Now, we might not have a good minister as Kagwe Mutahi. Kama ni waziri fisi, na ana nominate representative wa workers. The way wale walienda na more than 500 million and billion out of 6 billion, walisema COTU's representative, wewe tutakufanya governor katika Homa Bay. Kaenda kando, my representative. Wakasema, wakaambia ile kijana alikuwa CEO ambaye daktari amechukua pahali yake, we are going to make you governor of Nakuru. Akafungua hivi, pesa zikaenda. We are your watchdog. Nimetoka NSSF in September on the board. Niliingia ikiwa na portfolio of 20 billion. Saa hii nimewacha ikiwa na 120 billion workers' money. You retire today, you get your money today. And we want NHIF to be like that. So we will revisit that particular area of that act. The labor movement in this country is not a department of any government ministry. We are part of free and independent labor movement. Sasa wacha nimalizie hapo, mheshimiwa, I don't want to get you tired. Mimi nataka kuambia nyinyi, mtu akiwa na kalamu aandike chini. Na mtu asidoubt. Your Excellency, 2017, we had not talked to you. I don't talk to you. I don't come at your place. Mimi nilikula kwa nyumba yenu, kwa nyumba ya baba yako akiwa mzima. When I asked you to write a foreword on my book, you didn't ask me.
But you gave the true picture as per how you know me. I don't need to come to State House. I don't come to see you. But I said, that was on May 1st, we must amend and revisit this constitution. Huyu Uhuru is not retiring like other presidents ambao wanaenda kuretire na wanakuwa wazee. He will remain somewhere as a spokesperson. Central Province walipopoteza mzee Jomo Kenyatta baba yake, it took them more than 20 years to get a leader. He cannot disappear. Yeye akiwa na ndugu yake Raila Amolo Odinga mpaka wafikisha Azimio tarehe 9 wahakikishe, na hakuna kitu kinachoitwa Yuda, hakuna kitu kama hiyo. Na mimi nataka kuambia kitu kingine, and I want you to watch. Kulingana na mila yetu sisi Wabaluhya, huwezi kusimamia matanga ya mama yangu uyafanye yawe state funeral na nirudi nikukane. Watu wa kanisa muombee Musalia Mudavadi, kama si hivyo atapotea. Uhuru will see him going down, but he will not see Uhuru going down because he would have gone down, na mama yake ndiye ataita yeye huko kwa kaburi. Mwisho, this is now mwisho kabisa. Your Excellency, sisi zote katika Kenya, we know where we are coming from and where we are going. Mtu asikutishe ya kwamba ukitoka nje ati watu watasema ni nje. The dynamics of 2002 are different from the current dynamics. Lead the Central Kenya, Mount Kenya, as you led them during BBI. Kabisa mmesikia hiyo. Na kitu ingine, wale nimesema, wale wako karibu na William Samoei Ruto kule sehemu za Sugoi wakate miti isiwe karibu, kwa ajili tarehe 9 usubuhi ya huyo usiku kura itatangazwa na huyo mtoto atajinyonga. Wakate miti. Thank you.
Haya, watu wa Mombasa oye! Oye! Haya, sasa nafikiri kipindi cha siasa kinaenda kuishi kidogo, kwa sababu sisi wengine sio wanasiasa, lakini ni kama madaktari. Kwa hivyo ya